Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wangu sasa ya mambo ya energy ataenda amalize negotiation, kwa sababu pale tutapata another 24 billion shillings ndio tufanye phase 2, tuongeze watu ambao watapata stima, ndio tuondoe ile ubaguzi wa zamani ati ili upate stima lazima ujulikane. Tumesema hata kama ujulikani, sio lazima ujulikane na chief, sio lazima ujulikane na mzee wa mitaa. Kila Mkenya apatiwe stima. Nyinyi mnanielewa? Na ndio nimekuja kuianzisha leo hapa Siaya. Nimeanzisha hiyo mpango kule Mageta, lakini itakuwa ni mpango ya Siaya mzima na Kenya mzima. So nyinyi watu wa hapa mjipange, na tumekubaliana na wabunge wenu, akiwemo huyu mbunge wenu anaitwa Atandi. Eh? Nasikizeni, si namna hiyo? Na vile mnajua huyu mjumbe wenu ni mtu msumbufu sana, ananisumbua sana, mara ananigombanisha, si ndio? Ndiye ameniambia lazima nifike hapa Alego Usonga, si ndio? Na sasa nimempatia pesa ya kueneza stima, si ndio? Hapa nimempatia karibu milioni 200 ya kueneza stima. Tunaelewana? Sasa hata na nyinyi mumwambie anipeleke polepole. Sasa si nimempatia pesa ya kuendesha stima? Anipeleke mosmos. Ama mnasemaje? Ama nyinyi ndio mmemtuma kuja anikimbize? Si ndio? Imagine ananisukuma kama wheelbarrow, imagine. Oh, sijui fanya hii, sijui nini, sijui nini. Lakini hiyo ni maneno mzuri. Ya pili, mimi nimefika hapa Siaya kwa sababu ya mambo ya kilimo. Nyinyi mnajua njia ya kuweka Kenya yenye hakuna njaa ni kusaidia wakulima watusaidie kuzalisha chakula, watuzalishie rice, watuzalishie mahindi.